Dawa ya deni ni kulipa. Nilikuahidi tutakuwa naye mwenzetu mgeni anakuja na senti kutoka KCB, Bibi Nkatha Mutungi. Nilikuwa namtizama kwenye TV47 akiwa naye rafiki yangu na mwenzangu Tony Kwalanda, na sasa amekwisha kuwasili studio zetu za Radio 47. Bibi Nkatha, welcome to Radio 47.
Asante sana.
Wajisikiaje wala?
Nimefurahi leo kufika huku.
Ndo mara ya kwanza unafika Radio 47.
Studio hii yenu ni mzuri. Kubwa sana.
Nini kizuri?
Studio.
Ukubwa?
Na design. Ko very modern. Kuna zingine nimeingia ni ndogo kiasi.
Kwa hiyo huku nje ukisikia tunasema ni bonge la redio. It's worth the name.
Yeah, it really is. It is good.
Sasa unaona tukikualika wewe unakuja mara kwa mara.
Lazima.
Pole bwana, najua weekend shughuli nyingi, lakini umetenga muda kutembea huku kwetu. Weekend yako sana sana Saturday huwa vipi? Kama leo hivi. Kama si kazi za mahojiano kwenye radio, TV.
Labda naona rugby mahali.
Oh, you are a fan of rugby.
Fan of rugby. I watch KCB. So kama sahi, kama singekuwa huku, tungekuwa Kisumu.
Kisumu.
Kuna Dala Sevens. So labda ningejipanga kwenda huko.
Niliona. Kweli hiyo series manake KCB mko kwenye mashindano mbalimbali. Rugby hiyo series nimewafuatilia sana. Na isingekuwa rugby ikitokea rally huko Naivasha.
Niko Naivasha, tuko busy sana. Volleyball kulikuwa na playoffs the other weekend. Football ndio hiyo, chess pia, golf na sports nyingi, hata athletics tuko hapo.
At athletics. Tutayazungumzia haya na umetaja mambo kanikumbusha. Last week siku kama ya leo tulikuwa hapa tunazungumza na principal wa Itigo Girls. Itigo Girls wanakuja, tayari wamefika Kiambu. Hao ndo watawakilisha Rift Valley Rugby, Itigo Girls. That was last week tukizungumza nao. Alafu on Tuesday nilikuwa Alliance Girls. Nilienda kuangalia basketball court yao na nikizungumza nao wali qualify ile ya 3v3. Wao ndo watawakilisha Central. Walinyima Kinale for the first time. Alafu pia chess wanakuja. Na wamenambia kuna mashindano atakuwa yanaendelea huku na huku kwao pia chess ya kutafuta kwenda Arusha.
Arusha.
Kwa hiyo jisikie nyumbani.
Asante sana.
Masuala ya marketing na branding, lakini umeniangusha.
Asante.
Where's my t-shirt ya KCB? Inatakiwa sasa hivi yako inatokea KCB, yangu pia inatokea. Wajua hii ndio benki yangu hii.
Zitakuja next week. Uko sure branch gani?
Hapa hapa Kipande.
Okay.
Sikudanganya wallahi, tangu nimeanza kazi ya utangazaji.
Good, good, good.
Nimefanya kazi mashirika mbalimbali. Hiyo ndio akaunti yangu.
Umefanya vizuri.
Hiyo ndio tegemeo la wanyonge.
Branding nitakuletea mzuri kama hii next week.
Nzuri. Nimewahi kuwa nayo wakati tulikuwa na mashindano ya rally. Nafurahi sana umejaajaa. Sasa Bi Nkatha, kikubwa ni mashindano haya shule za upili. Wewe ulicheza mchezo gani shule sekondari?
Nilicheza basketball, nilicheza football, na pia swimming. Hizo swimming ndio nilifanya zaidi.
Shule gani?
Moi Forces, Lanet.
Lanet. Maana Moi Forces zipo nyingi.
Moi Forces Lanet.
Pale Nakuru.
Tulikuwa tunafanya cross country asubuhi, 5 asubuhi, mnakimbia 3 kilometers asubuhi.
Na si mbali na barracks.
Si mbali, si mbali.
Basi wewe ni mwana michezo. Wewe ni mwana spoti. When you grow up ulikuwa unasemaje? Ndoto yako ulikuwa utamani we?
Nilikuwa natamani kuwa daktari. Unajua hizo siku opportunities kwa sports hazikuwa nyingi. So hatukuona opportunity ya kuendeleza sports after shule.
Sports.
So mi nilikuwa naona naweza kuwa daktari ama niingie business.
Then what happened?
Business ndio ilinifurahisha zaidi.
Ukasema wewe mwekezaji.
Alafu nikakuja nikafanya kazi ya marketing, nikajipata tu sasa nimerudi kwa sports. Na my dad alikuwa sports team doctor wa Kenya team for many years, alikuwa jeshi. So my dad pia alituonesha a lot around sports, tulienda activities nyingi na alitravel na Kenya team for Olympics na Commonwealth Games kama sports doctor. So sports imekuwa kwa familia.
Aliwaambukiza.
Yes.
Wakati mwingine mnasafiri naye ama hata akirudi tu zile story akiwaeleza. The experiences.
Zile story nyingi, but local sports tulikuwa tunasafiri naye.
Viwanja mbalimbali.
Yes.
That's good.
Ilikuwa mzuri.
That's good, that's great. Wewe ni mwanaspoti kama mimi na nafurahi sana kuzungumza nawe. Sasa angalia haya mashindano ndo hivi.
Nimeona shamra shamra zimeanza, watu wameanza kuwasili. Nilikuwa nazungumza na mwalimu wa Kakamega High, Bahati, yeye ndio team manager Green Commandos, wao ndo watawakilisha Western football. Tayari wamewasili, registration na mambo mengi. Sasa mtu anajiuliza, from where you sit, ataka kujua, unajua KCB ikitajwa ni michuzi. Ukija ligi yetu football, mna timu ya Robert Matano football inafanya vizuri sana. Yani mashindano mbalimbali lazima mrushe kitita, mrushe kitita. Hapa mmeturushia kitita kama cha how much kwenye mashindano ya shule za upili?
20 million. Hizi mashindano za shule 20 million.
20.
12 million sasa imeenda kusupport trophies na kits za watoto. Unajua, so all the kits yes, by KCB.
Ah, so you are all the schools will be kitted by KCB.
So what you will see kutoka kesho hadi Thursday itakuwa KCB kits. Na pia trophies sasa zenye zitapeanwa on the final day. Hiyo sasa, So tumechukua hiyo ndio tuhakikishe kila mtoto wale wameshinda wanapata trophy.
Muliingia gharama ya trophies.
Trophy ya maana. Alafu sasa activations zenye tuko nazo, manake tuko na team zetu on ground, na pia tuko na activities nyingi kuhusu sustainability. So hiyo 8 million imetumika, tulitumia kwa regionals na sasa kwa finals. Yes.
20 is good money.
Yes, it is.
Na mtu ataka kujiuliza, maanake umetaja mambo mengi sana, teams zitakuwa kitted, trophies, mambo ni mengi, lakini ukifuatilia school games mwaka nenda mwaka rudi, huwa watu wanajaa sana.
Sana.
Sasa hao mashabiki tuseme, wajua kuna walimu, kuna wanafunzi, na je tu mashabiki fans ambao watakuja kutizama?
Sasa hao tuko na activation booths, au tutawazungumzia hapo kwa activation booths. So within the booth, unajua kama ni walimu wamekuja, hata vile tulifanya regionals, the teachers wale walikuwa hapo, students, coaches, nini, tuko na booths hapo, tunaongelesha kuhusu products zetu za KCB.
KCB.
Na unajua ni nyingi, kama wewe umesema uko na account ya KCB na umeona vile imekusaidia.
Ah, huwa mnaniokolea wakati kimeumana.
Lakini
Kuna ile kwanza advance. You come in, mna come through.
Mobile loan na salary advance. Hiyo
Na hiyo kwa mimi sihitaji kuja kuwaona ati kama kitambo ati njoo sijui ujaze sijui unakumbuka sijui ma payslip nini. Siku hizi tu kwenye simu.
Uko na, I hope uko na
Wenyewe huwa mnaniambia kiwango, alafu mnanirushia hapa hapa.
Kwa app, I hope uko na hiyo app mpya ya KCB.
Ninayo.
So walimu, kila mtu, we have something for them on ground. Tunawaongelesha, tunawa guide na zile products ambazo tuko nazo.
Aha, kwa hiyo watu watafurahi sana wakifika pale.
Yes.
Na ndio tuendelee na maongezi. Tayari mmefika ground, timu yako inakwambiaje? Preparations zikwaje? M-Pesa Foundation?
Preparations, tuko tayari, hata mimi niko hapo kesho asubuhi saa 2. But tuko tayari.
Nauliza makusudi kwa sababu mwenzangu nilikuwa nazungumza naye, Kakazema, sasa hivi amekwenda Nyayo, kuna mashindano pia yanaendelea. Na unajua mara ya mwisho tulikuwa na timu yetu ikitrain pale Harambee Starlets. Na unajua watu wa mpira wamezoea, unaona kama ilipokuwa Bukhungu Kakamega, public facilities watu wanaingia tu kwa urahisi. Unajua M-Pesa looks like a private sort of. So kiingilio nini, arrangement zikwaje?
Hiyo I believe imepangwa, na unajua uzuri ya the location mahali wako ni kubwa. I think the biggest sasa within Kiambu or that area.
Ni kubwa.
So facilities zinatosha. I think watu watafika vizuri, hawatakuwa na shida. Na kiingilio ni bure.
By the way, kweli ni pakubwa na facilities zipo.
Yeah, facilities ziko, watu watakaa vizuri.
Scratch my back, I scratch yours. 20 million.
Yes.
Kwa nini? Kwa nini mkawapa Kenya Secondary School Sports Association?
20 million.
Kwa nini? Kwa nini ndio iweje KCB? Manake najua mna miradi mingi tu.
So KCB imekuwa kwa sports na tukisupport sports for very very many years. Lakini unajua huwezi fanya sports ukiangalia platform hizi kubwa na hujengi mahali sports zinaanza.
The foundation.
Lazima uwe na foundation mzuri. So ndio tumekuwa tukiwa na few things zenye tunafanya, lakini hata tumerealize, tuseme our rugby team, a lot of the players joining our rugby team are from high schools.
True, true.
Ni wengi. Hata tuko na partnerships na Kesogon School, Kathonzweni School. Wasichana kutoka hapo wanamaliza form 4 wanaingia volleyball team yetu.
Kathonzweni is known for volleyball.
Yes.
Na wako kule pia.
Exactly. So sasa ni kuexpand tu hiyo activity badala tu hizo shule, hizo chache zenye nimemention, We are doing more. So tunataka kutengeneza hiyo foundation ndio ikuwe solid, watoto pia wapate opportunity ya kucheza sports vizuri. If we don't invest in the future, nani ata invest in the future? So this is us doing that for the community.
Mnawalenga au maGen Z wasisahaulike.
Hata ni maGen Alpha sasa.
Oh, Wanaenda.
Gen Z hao. Gen Z wako kwa soko, hii ni Gen Alpha sasa tuna.
Alafu kuna kitu kingine pia niliona mumehusika sana katika masuala ya mazingira, environment, na nilikuwa naona ratiba nilikuwa nimerushiwa kwenye mtandao, pia mtahusika upanzi wa miti na masuala kama hayo muhimu sana. Unakumbuka tunalenga miti zaidi ya milioni, eh?
Yes. Yes. Wacha nikuambie kwa nini. Imagine ukiwa athlete akiwa uko Rift Nandi, anakimbia, lakini akikimbia napitia sasa watu wanapika chakula nini nini, kuna moshi kutoka kuni. Huyo athlete kweli atapumua vizuri?
No.
Yeah. And Exactly.
Itamuaffect.
So lazima kukuwe na the right conditions kuperform vizuri, and right conditions means clean air is one of the things. Leo 90% shule, 90% of the schools in Kenya zinatumia kuni kupika shuleni. Hiyo inamaanisha 10 million trees, milioni 10 miti zinakatwa kila mwaka. So tunajaribu kureverse hiyo ndio pia watoto wapate. Unajua tukiendelea na kukata miti na tunaendelea kukata miti, global warming, tumeona drought ikiwa nyingi, tumeona flooding vile inakuanga siku hizi, ni kwa sababu ya global warming na ni kwa sababu ya hizo activities.
Umeona hata hali ya hewa Nairobi imebadilika. Zama hizo between July and September hatungetembea. Lakini unaona hata baridi si ile kali ilivyokuwa.
Si ile kali,
Hali ya hewa imebadilika sana, sio?
Na El Nino ndio hiyo wanasema inakuja.
Ndio hiyo.
So hizi vitu ni juu sisi tumekuwa tukizifanya, tunaenda tunakata miti lakini hatu replace. So vile tumefanya kama KCB ni kupatia shule different options. So kuna solar, unaweza weka solar, unaweza weka LPG gas, na tunapatia shule loans ku acquire hizi, so ndio watoke kutumia kuni, ndio wanatumia hii, and it is also cost effective.
Kuni.
Cost ya kuni ni nyingi sana.
Na madhara yake ya afya tumezungumzia.
So tunajaribu kuna shule nyingi hata kutoka high school, primary schools, TVET, tuna support zote kumove kutoka kutumia kuni ndio waende watumie different solutions. Vile tunataka ni, unajua hii saa zingine hizi conversations za sustainability ni za huko juu, ni national conversation ama inaongelewa huko UN. Tunataka sasa watoto pia waelewe umuhimu ya clean energy kwa sababu pia hao ndio watakuwa leaders in the future. So pia sasa wakiendelea hivyo wanajua ni muhimu, hewa safi ni mzuri kwangu, this is how I can get it done and this is going to be my contribution in the future. So what we want to do is to just get them to understand. But pia hapo kwa stands mali tuko nazo, activations zenye tuko nazo, tunaongea na the school leadership kuonyesha hizo solutions zetu za clean energy, ndio pia waanze kufikiria vile wanaweza change kutoka kuni alafu kutumia hewa safi.
Msikilizaji wa Radio 47, bonge bonge la redio, leo kwenye Mikiki ya Spoti, Hassan Mwana Ali, ninaye bibia hapa Nkatha Mtungi, ambaye anatokea KCB. Maswala haya branding ni yeye, marketing ni yeye, na umesikia mchongo tayari anao, na kuna jamaa hapo anapiga simu angalau ataka kuuliza swali, lakini kabla ya hapo unamwambiaje msikilizaji anayekusikiliza labda amejiunga naye sasa hivi kwamba mchongo wiki ijayo tunakutana wapi na KCB imetuandalia nini?
Tunakutana kwa KSSSA finals, National Games. Tutakuwa Kiambu County, tutakuwa M-PESA Foundation, hata Mangu, unajua CEO wetu alienda Mangu, so lazima tutapitia huko.
Hapo kuna some games zitakuwa Mangu.
Kuna games, yes.
Nimeona.
So tutakuwa hiyo area ya Thika.
Na Mary Hill?
I think so. I think so.
Ipo pia.
I think so. So tutakuwa hiyo area ya Thika tukishangilia watoto.
Na msikilizaji, kama hujui, Nkatha amekueleza kwamba yeye kutokana na usuli wa baba aliokuwa mwanamichezo, ametaja michezo mbalimbali, KCB wanahusika kwenye michezo mbalimbali, na unajua uzuri wa school games kama hizi tunazozungumzia, there is football, there is netball, There is basketball, there is rugby, chess, volleyball.
Volleyball.
Yani ni school ball games. Yani huwezi unatoka huku una watch games mbalimbali, sio?
Ndio.
Itafurahisha, itapendeza.
So itakuwa mzuri sana.
Msikilizaji, dakika 28 baada ya saa 11 tutapumua kidogo, alafu tukirudi angalau hizi simu mbili, simu mbili tatu, alafu utakuwa na ujumbe kwa msikilizaji wetu. Na usisahau mechi zinazoendelea za kujipima nguvu, United goli 1, Atletico 1. Wewe shabiki wa timu gani? EPL. Unafuata?
EPL, Liverpool.
Oh, Liverpool, eh?
Liverpool.
Mbona unacheka? Eh? Mbona unacheka?
Inakuanga very tricky. Unajua unaangalia mali huko ndio unajibu pia. But Liverpool pamoja na my son tuna support Liverpool.
Liverpool. Juzi mmepiga Sunderland, mechi ijayo ni Leeds. Not bad.
Yeah.
Na kombe la dunia ulikuwa nyuma ya timu gani?
Hey, tulianza na timu za Afrika, lakini hapo mwisho tulikuwa na Spain.
Yamal, mkafurahi. Okay. Inafurahisha, inapendeza. Na pia dada zetu unawafuatilia kule Morocco.
Yes.
Tuna mechi ya mwisho Jumatatu dhidi ya Algeria.
Yes.
Haya, huyu ni mwana Liverpool. Hawa ndio wenyewe wenyewe wale Liverpool.
Hatutembei peke yetu.
You'll never walk alone.
Alone.
Unajua inachanganya kwa sababu M-Pesa Foundation ile ni shule ambayo ita host haya mashindano, sio?
Ndio, ina host, Na ni tofauti na KCB Foundation, ndio.
Haihusiani na na KCB.
So, na
Unajua sasa imebidi tuwapigie debe, manake ni wapi mashindano yanafanyika? M-Pesa Foundation.
Iko hapo huko Thika.
Sasa wajua jamaa atasema leo walizungumzia hii foundation. Wale tu watakuwa host wa mashindano kama vile unaweza sema Mangu ama Kakamega High. Sawa Frasha mambo, usipotelee Machakos. Urudi nyumbani kidogo, watu wamekusahau. Radio 47.
Halo.
Karibu sana.
Radio 47, halo.
Karibu sana baba.
Niaje Kauleni?
Salama bwana, nani mwenzetu?
Mi naitwa Terminal Boy.
Terminal Boy uko wapi?
Niko hapa Iten.
Iten, karibu sana. Iten huko ndo kuna wanariadha bwana, talanta kweli kweli bwana.
The home of champions.
The home of champions. Unasemaje leo?
Mi nilikuwa nauliza, huwa na save kila siku kwa KCB lakini sipati limit.
Ati wewe unafanya nini?
Sipati limit ya M-Pesa. KCB M-Pesa.
Upati limit ya kesi.
Yeah.
Oh, apati limit. Yuko umemuelewa?
Ebu explain tena, hupati limit, huoni limit ama?
Kivipi?
Nikilock yani naweza save lakini sipati limit.
Okay, juu kwa sababu limit huwa inapeanwa, the more you save the higher ability unaweza kuborrow.
The more inaongezeka.
Huwa na save kila siku.
Na umejaribu KCB mobile app, uko na account ya KCB? Ama tunaweza nitakupatia namba ya contact center mahali unaweza saidika.
Maana namba yako naiona hapa tumeichukua.
Ndio tusiongee mambo ya account hapa hewani.
Hewani. Asante.
Tutachukua namba, tutakuongelesha. Haya, asante.
Haya. Yeye hataki kujua maswala ya michezo. Ni account tu, sio? Haya, Radio 47, halo. Tukimalizia.
Hassan mwana wa Ali.
Niambie baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzangu na uko wapi?
Huyu ni Jafar, huyo wa Hasham Logistics.
Jafar, leo uko wapi?
Kwa hapa Narok hapa.
Narok, unatoka Mombasa, Nairobi ama namna gani? Maana naona ni kama unasafiri.
Natoka Homa Bay narudi Mombasa.
Haya, uwanja ni wako, unasemaje baba?
Ngata kwa wapi Ngata?
Ngata.
Ni mimi Nkatha.
Oh, anaitwa Nkata.
Ngata.
Nashangaa Nkata. Nkata, anaitwa Nkata.
Nkatha.
Ngata.
Huyu hapa anakusikiza, sema naye.
Na pia
Nzuri, kwega muno.
asante sana. Sasa hapo Hassan mwana Ali,
Niambie.
hiyo nani wanafanya vizuri, wanatumia zile akili tambuzi
Akili tambuzi sio za mbuzi.
na sio za mbuzi. Waendelee hivyo, watu talanta, watu watoe talanta zao zikuje.
Na kukija kuchukua watu wa kucheza na nini hizi michezo zozote zozote, waangalie talanta vile mtu anacheza, sio ati huyu anajuana na nani ama ni mtoto wa nani, eh? Watu waangalie bana, ndio tupige hatua mbele hii Kenya yetu.
Asante baba.
Tunaangalianga talanta na performance pia ya shule.
Na performance. Alafu pia kuna mengine pia ni nje ya uwezo wenu. Kwa mfano kama maanake kama ulivyosema, kama una talent, una talent. Huwezi ukaificha, sio?
Exactly.
Ni kama kwa mfano shule nataka timu nataka kufanya recruitment ya wachezaji. Mtakuja trials.
Utafanya trials, practical, inaonekana.
Hey, kama ipo ipo. Kama haipo haipo, huwezi ukalazimisha, sio?
Ndio.
Huyu shabiki amekuitaje? Mimi nilikuwa nashangaa nazungumzia vitu tofauti sana.
Nkatha.
Nakuru kuna mahali marafiki panaitwa Ngata. Wewe lakini ulimsoma, eh? Jafari huyu anachekesha kweli kweli. Majina mengineo. Nafurahi sana umetenga muda wako weekend kuja kupiga nasi gumzo. Alafu wajua walikuwa wameniambia sani maongezi ni nusu saa tu. Lazima angalau wasikie wasikilizaji wanasemaje kutoka maeneo mbalimbali. Ujumbe wako wa mwisho kwa msikilizaji ambaye sio tu msikilizaji, labda ana akaunti na KCB ama analenga kufungua na KCB na yupo safarini pia kuelekea fainali hizi za shule za upili, unamwambiaje?
One, tuende tu support watoto huko Thika, lazima tuoneshane talent yetu. And ya pili ni customer yeyote ya KCB lazima a download the KCB app. Vile umeniambia uko nayo, kuna experience tofauti kwa hiyo app ama 5 to 2 unaweza lipa bill zozote kwa hiyo 5 to 2 umeona, unalipa kwa KCB till, unatumia mtu, unalipa stima, unaifanya yote direct kwa app.
Yeah, nimeona. Nauli, karo.
Iko kila kitu unaweza lipa kila kitu.
Na unajua hiyo app imenifanya mimi sikumbuki ni lini nimekuwa na pesa hivi mkononi, hati shilingi ama noti.
So ndio,
Wale tunajua siku hizi zimekosa kazi kwa sababu hiyo KCB mobile app.
zimekosa kazi. Hata direct, hata unaweza lipa kutoka akaunti yako direct kwa M-Pesa, till ama paybill. So zote ziko hapo. So customer yote ya KCB, hata ukitaka mobile loan, ukitaka hiyo salary advance, kama umekuwa ukiwa na account na KCB, unapata yote kwa hiyo.
Na kuna ile pia KCB M-Pesa hiyo uliosema pia.
So kama uko na app, una download hiyo app ama unatumia *522#. Hiyo itakusaidia kurahisisha kazi yako.
Mambo dijitali.
Yes.
Thank you. Nakutakia kila laheri and I wish Liverpool all the best.
Asante sana.
Okay. Next season mnajiona wapi next season? Next season mnajiona wapi Liverpool?
Wacha tutakaribia hapo juu.
Tutakaribia.
Tutaomba.
Najua shule ambazo ziko zote Kiambu ni zenu, maana mtawakitu wote. Lakini sana sana kuna your favorite
Favorite school?
ambayo unaitakia any game you'll be rooting for?
Wacha niende nione. Lakini najua wale my top two wa volleyball, wale tumekuwa tukipatna nao Kesogon na Kathonzweni, nataka kuona vile wataperform.
Those are sports academies.
They are sports, proper sports.
Giants. Kila laheri na salimia jamaa huko KCB.
Asante.
Waambie branch yangu ni kipande. Na majamaa huko marafiki zangu sana.
Asante. Nitawaeleza. Nitawaeleza. Nimeshukuru sana.
Aya.
Thank you very much.
Sawa.